Na mtazamaji, tukitafakari hayo, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Samburu Pauline Lenguris amekemea vikali msururu wa maandamano ambayo yamesababisha watu kadhaa kupoteza maisha yao, wengine wakijeruhiwa vibaya pamoja na uharibifu mkubwa wa mali. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za kuwainua wanawake katika eneo la Alamano, Samburu ya Kati, Lenguris amesema siasa mbaya na uchochezi nchini hazina manufaa yoyote kwa mwananchi na wala haziwezi kukuza uchumi wa taifa. Wakati huo huo, Lenguris amesema kaunti ya Samburu inapiga upatu siasa za maendeleo ili kuwafikia ahadi walizotoa kwa wananchi.
Women rep, hebu fanya namna hii mpaka Yesu afike.
Haina matunda itatusaidia. Sisi tunataka kufanya siasa ya maendeleo, siasa ambayo itakuinua wewe ukiwa mama, itainua mzee, itainua vijana na itapeleka kaunti yetu mbele. Ile ingine ya ukabila, ile ingine ya kuchochea, sisi hatuko hapa hapo. Tunataka maendeleo ile itasongesha sisi mbele pamoja na kaunti yetu mbele.
Kuuliza ni kwamba wale wote ambaye walihusika na uchochezi waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria. Wakenya hao wanataka amani, Wakenya hao wanataka kujifanyia kazi yao. Itakuwa sio sawa tukija kuinua mashinani na kuna watu wanavunja mali ya watu. Nyinyi hapa Samburu mnasema hao watu washindwe wasishindwe? Washindwe kwa sababu mali yoyote ya Mkenya ni mali ambaye inasaidia uchumi yetu ya nchi yetu ya Kenya.
Naibu wa rais ambaye ako katika serikali, Profesa Kithure Kindiki, is also from Mount Kenya region. Sijui kama mnanisikia. Cabinet ya Kenya kulingana na sheria, na mimi ni wakili, the maximum number of cabinet secretaries you can have in the Republic of Kenya ni 22. Makabila ya Kenya ni karibu 50, lakini kwa wale cabinet secretaries 22, Rais William Ruto ametoa 8 of them from the Mount Kenya region. Kwa hivyo Rigathi Gachagua was removed as an individual, not the people of Mount Kenya.